Mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando amemtaka afisa mtendaji kata ya Kingolwira kuandikia barua wazazi wote ambao wana watoto wao shule ya msingi Kingolwira ili kufika kwenye kikao kujadili maendeleo ya wanafunzi na shule kwa ujumla. DC Msando amesema hayo wakati akipokea msaada wa madawati 300 na kisima cha maji kilichotolewa na kiwanda cha Alliance kinachojihusisha na kununua tumbaku. DC Msando amesema katika shule hiyo kumekuwa na changamoto nyingi ikiwemo matundu ya vyoo, madarasa pamoja na madawati, ambapo baadhi ya wazazi wamekuwa nyuma katika kuchangia maendeleo, huku meneja wa fedha kiwanda cha Alliance Festo Mwalongo akisema msaada huo walioutoa una gharama zaidi ya milioni 79.
Sasa naagiza Mheshimiwa Diwani, Jumamosi ijayo tarafa kaandike barua kama tulioandika mtawala. Kila mzazi atapewa barua yake Jumamosi ijayo. Wazazi wote wawepo hapa kwenye kikao cha wazazi, na wataka wote hapa. Watoto mmenisikia? Nenda kamwambie mzazi wako, mkuu wa wilaya amesema Jumamosi ijayo saa 2 uwepo shuleni pale, wewe mwenyewe, sio mwakilishi, yeye mwenyewe. Kuanzia leo mpaka Ijumaa, kilio chako ukifika nyumbani, mama baba, unakumbuka kikao cha mkuu wa wilaya Jumamosi amesema uende. Mzazi atakayeacha kuhudhuria kikao nilichokiitisha mimi, mtendaji wa kata, OCS, si uko hapa, wote nitawakamata. Ni kushindwa kutimiza wajibu wako chini ya sheria ya elimu ambayo inakutaka mzazi uwe mstari wa mbele kusimamia maendeleo ya elimu ya mtoto wako. Wazazi mlioko hapa, walienda kwenye msiba, waambie mkuu wa wilaya anawapa pole sana, na Mungu awarehemu marehemu wote, wapate pumziko la amani huko wanakoenda. Jumamosi wazazi hapa. Hii shule ni ya kwetu, watoto ni wa kwetu. Jukumu la kuhakikisha kwamba watoto wanakaa kwenye vyoo visafi ni la kwetu. Jukumu kwamba watoto hawakai chini ni la kwetu. Hatuna mtu ambaye hapa tunamkabidhi atulelee watoto wetu kwa exemption, hayupo. Na mimi nataka nione mabadiliko ndani ya wilaya hii. Kama shule hii ilijengwa mwaka 52, mwaka 2022, mbona walipata madarasa kipindi hicho? Tujiulize, 1952 walipata nini? Si ndio haya hapa? Miaka zaidi ya 60 baada, sisi tushindwe kwa sababu gani? Wao walikuwa na lami mbele hapo, ila misi imekuja baada. Walikuwa na uhuru. Sasa Jumamosi, mwalimu, kwa sababu lalamiko kubwa lililopo ndani ya wilaya yetu, wazazi wamewaazima watoto wao kwa walimu, wameachia walimu ndio wapambane kutafuta vyoo, walimu wapambane kutafuta madawati. Ndiyo, serikali imesema elimu bure, lakini haijasema kwamba sisi tuache majukumu yetu ya kufuatilia maendeleo ya mtoto shuleni. Nataka Kingolwira shule ya msingi ikafanye vizuri mtihani wa darasa la 7.